Rais wa Marekani Donald Trump amemwandikia barua kiongozi wa Iraq. Hii ni Nje ya Box TV Update. Langu jina ni Christina Mbaruku. Rais wa Marekani Donald Trump hivi karibuni alimwandikia barua kiongozi mkuu wa Iraq Ayatollah Ali Khamenei akilenga kutafuta mkataba mpya wa Tehran utakaozuia mpango wa nyuklia wa dola hiyo ya Uajemi. Taarifa hizo zimethibitishwa na Trump mwenyewe kupitia mahojiano aliyoyafanya na kituo cha television cha Fox ambayo yanatarajiwa kesho Jumapili. Fox imechapisha sehemu ya mahojiano hayo inayojumuisha Trump akisema ametumia barua ya Khamenei Alhamisi ya wiki hii ili kusuluhisha mivutano kati ya Washington na Tehran kupitia mkataba mpya utakaodhibiti mradi wa nyuklia wa Iraq. Haijafahamika iwapo barua hiyo imemfikia Ahmed na ofisi yake bado haijathibitisha jambo hilo. Hapo jana Trump pia aliwaambia waandishi wa habari kwamba anayo matumaini kuwa pande hizo mbili zinaweza kufungua milango hivi karibuni. Mwaka 2018 Trump aliitoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa nyuklia kati ya Iraq na dola zenye nguvu uliofikia mwaka 2015 na kurejesha vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Iraq. Washington na mshirika wake wa karibu Israeli wanapinga mradi wa nyuklia na Iraq. Wanasema wanalenga kuipatia nchi hiyo silaha za nyuklia, madai ambayo Tehran imekuwa ikiyapinga. Hii ni Nje ya Box TV Update. Langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata notification tunapoacha update mbalimbali.